Feisal Salum amesaini Simba, na hata wakati anasaini walinzi wa Mo walitolewa nje na alisaini Zanzibar.
Mm.
Ni swala la muda tu, ingawa kuna taarifa niliambiwa, unajua kuna taarifa mbili mimi nilionao ni kwamba Fei kasaini Simba.
Mm. Simba.
Mimi Zungu nasema Fei kasaini, mimi Zungu nasema Fei kasaini Simba.
Eh. Simba.
Taarifa ya pili wanasema Mangungu na Mo alituma mikataba miwili tofauti.
Mm.
Yaani Mangungu alimtumia Fei mkataba ambao ni tofauti na ule ambao Mo alimtumia Fei.
Mm. Ndio. Ndio.
Ambao kuna waandishi wanasema hajasaini popote ila anakaribia kusaini Simba.
Mm.
Wenyewe wanasema issue ambayo imechelewesha ni kwa sababu Mo na Mangungu walituma mikataba tofauti.
Mm.
Ila mimi kwa vyanzo vyangu ambavyo naviamini, na ni watu wakubwa kabisa, ukiangalia ni watu wenye mamlaka.
Ndio.
Sasa nataka nikuonyeshe, lakini hamna kuonyesha wengine.
Eh. Eh. Eh, kabisa.
Na nimeambiwa hadi picha zipo kwamba hili swala limefanyaje bwana, limekamilika.
Eh.
Na kutafutia message hapa, hadi picha zipo
Hadi picha zipo. Eh, bana
jana nili. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Unamwona huyu mtu, usimtaje jina.
simtaji.
Nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo huwa ananipa na vinakamilika.
Mm.
Nataka nikurudishe mwanzo kabisa. Mimi nilikuwa mwandishi wa kwanza kupost issue ya Mayele kuhamia Pyramid. Hapa.
Huyo ndo ulikuwa kwanza.
Na nilitukana sana.
Mm. Wakasema bwana wewe sijui nini.
Issue ya Yanga kwamba watamchukua kocha wa Singida, mimi ndo wa kwanza kupost.
Kabisa ulikuwa kwanza na yeye tulifanya, nakumbuka interview.
Sasa kuna mkubwa nataka nikuonyeshe.
Mm. Nimeona picha hapo kama umeinania.
Hiyo picha achana nayo.
Mm.
Umeona, yani kuna habari mbalimbali ambazo
Eh, nimeona bana.
nataka nikuonyeshe baadhi ya taarifa ili
Mm.
unaona hii mwaka gani 2024 hii, na ni kweli.
2024. Eh, eh, eh,
Kwa hiyo tunatoa taarifa kwa source ambazo
zina uhakika.
taarifa zote, sijui Mayele kashaondoka Pyramid kabla watu wote hawajapostiwa. Kwa mujibu wa source ambayo naiamini ni kwamba Fei ni mchezaji wa Simba, lakini ni swala la muda tu.
Mm.
Atakula sifa nyingi sana Mo kwenye Simba Day.
Mm. Nataka nifahamu hapo. Unajua Fei anaenda Simba, fedha shingapi imetumika? Maanake yule mchezaji yule zinatajwa milioni 800, zinatajwa sijui nyumba, gari.
Kwa ufupi, ninavyojua mimi imetumika fedha nyingi na Yanga ile bilioni 1 hawatapewa kwa sababu hamna kipengele kama hicho cha kisheria.
Mm. Nyingi sana.
Yes.
Kwa hiyo zile ilikuwa ni propaganda tu labda.
Mimi sijui wao, lakini hamna, Yanga hawatopewa bilioni 1 kama Fei ameuzwa Simba, Yanga hawatapewa hiyo bilioni 1 wanaoisema.
Eh bwana, huu ni uchambuzi jadidi kutoka kwa Kelvin Raphael maarufu zaidi kama Zungu, one of the best journalists ambaye tuko naye hapa Tanzania, na anavyozungumza ni vya ukweli. Sasa mashabiki wa Simba, endeleeni kula nyama, endeleeni kuenjoy. Yaani msimu ujao Elie Mpanzu hapa Feisal itakuwa ni hatari sana.